Amri za mahakama zinadharauliwa, amri za mahakama zinavunjwa. Sasa nyinyi kama watu ambao mmekusanya taarifa kwa kuniletea taarifa kama zile, nimeona ni vizuri nichukue muda huu kuwaambia hasa mahakimu, kuwakumbusha kwamba anayelinda hadhi na uhuru wa mahakama ni hakimu na jaji na mahakama husika. Kama umetoa amri, unaona kuna mtu anaivunja, kuna ule utaratibu wetu wa kumuita na kumuuliza kwa nini asichukuliwe hatua. Na kuna kesi nyingi sana za mahakama kuu na mahakama za rufani ambazo zimetoa maelekezo hayo. Kwa hiyo mimi naomba mahakimu ambao kwa bahati mbaya amri zao ndio zinavunjwa na hawaonekani wakichukua hatua, nadhani imefika wakati tuwe kama bunge wanavyofanya. Ukiingia katika anga la bunge, utaitwa mbele ya kamati, utaulizwa maswali na hatua zinachukuliwa. Mahakama tuna nguvu kama hiyo, na sio jaji mkuu mwenye nguvu hizo. Hizo nguvu ziko kwenye kila mahakama, mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, za hakimu mkazi. Asitokee mtu akachukua akajivika kofia la kimahakama, atachukuliwa hatua. Sheria ndio inakupa nguvu, na tujaribu tubaki ndani ya sheria, tubaki ndani ya katiba, hakutakuwa na mgongano. Hata sisi mahakama huwa tunaongozwa na Marekani wanaita political doctrine. Nguvu au mamlaka ambayo amepewa mtu mwingine hatuwezi kumuingilia. Mamlaka ambayo amepewa polisi, mamlaka ambayo amepewa DPP, mamlaka ambayo amepewa TAKUKURU, jaji au hakimu hawezi kuingilia. Vile vile tunawataka wale ambao wamepewa mamlaka yao wabaki huko waliko. Na tukifanya hivyo hatutakuwa na migongano yoyote. Hatutakuwa na migongano yoyote kama tutabaki kwenye maeneo yetu, na tutakuwa wakali sana kuanzia sasa. Katika level ya mahakimu, majaji, tutakuwa wakali sana watu wakiingia kwenye anga zetu.